Mimi naitwa Abdalla Majura, nashukuru kwamba mnanikumbuka. Kabla sijauliza swali, naomba kutoa ushauri. Watu wenu wa chini nimewaambia jambo hili, lakini na nyinyi bora viongozi wa juu iwafikie. Ofisi zenu ziko mafichoni sana, na washauri wekeni mabango kwenye zile barabara kubwa kuonyesha ofisi zenu ziko wapi. Wengine ndo mara yetu ya kwanza kuja kwenye ofisi zenu. Tumehangaika sana, akiwemo mwenzangu Francis Chirwa. Tumetembea mpaka jasho la mgongo likatumwagika. Ni ushauri tunatoa. Hilo mosi. Naanzia pale unaposema kwamba Chadema haitosusia uchaguzi bali itazuia uchaguzi. Naomba kujua kwenye kambi ya upinzani mpaka hivi sasa mna vyama vingapi ambavyo vimeshawaunga mkono katika mapambano haya? Kuweza kujua idadi, hata majina yake tukiyajua itakuwa ni vizuri sana. Lakini pia mwenyekiti, naomba kujua kauli yako ama kauli ya chama kwamba Chadema ikitokea mkashindwa kuzuia uchaguzi, je, mtashiriki uchaguzi hata kwa shingo upande? Naomba kujua, maanake umesema mmezuia, mjasusa, mnapambana. Je, maanake kupambana kuna kushindwa. Je, mkishindwa mtashiriki uchaguzi huu japo hata kwa shingo upande? Alafu kwa mtizamo wangu, na nasisitiza huu ni mtizamo wangu, naona kama Chadema imepoteza mvuto na nguzo yenu kubwa mnayoitegemea katika mapambano haya ni wananchi. Kama alivyosema Balile na mwenyekiti wetu kwamba alishawahi kuitishwa maandamano yanatokea watu wachache. Je, watu wasipojitokeza mtatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba haya mapambano yenu yanafanikiwa? Na mwisho, CCM wameshatangaza wagombea wao, Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza wake Dr. Emmanuel Nchimbi wameshatangazwa rasmi. Makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ameshatangaza kwamba atagombea rasmi kupitia ACT Wazalendo. Je, ACT Wazalendo ni katika miongoni mwa vyama vile vile ambavyo unasema ni wale wale ama ni vipi? Ningeomba kupata ufafanuzi. Asante.
Haya, mpatie Kido, na nadhani kufikia hapo maswali tutakuwa tumefunga. Muda unakwenda kasi kidogo.
Asante mwenyekiti ndugu Lissu, mimi ni Hafidh Kido. Kakaangu Lambert aligusa gusa lakini hakufika nilipotaka mimi. Tangu mwaka 95 ambapo mabadiliko uchaguzi wa kwanza ulifanyika, Chadema mlishiriki kwa njia ya wabunge, lakini mlikuwa mshagombea urais mpaka mwaka 2015 mmekuwa mkishiriki uchaguzi, na kwa maelezo yako ni kwamba hamkuwa na imani na katiba ya nchi, lakini vile vile na tume ya uchaguzi na viambatanisho vyake. Mmeingia bungeni na kushika nafasi tofauti tofauti kwa vitu batili ambavyo nyinyi mlikuwa mkikubali, na kwa harakati ambazo mnazifanya sasa, pengine ikitokea mkagombea tena, mtakubali kuingia bungeni au mtasusia kuingia bungeni pale kuwa mmeshinda nafasi kwa kuonyesha dhamira yenu ya dhati kwamba hamkubaliani na ubatili wa tume pamoja na katiba ya nchi?
Asante. Nafikiri kuna tatizo mahali. Nafikiri tunazungumza Kiswahili kinachoeleweka, lakini inaelekea tunazungumza Kiswahili kigumu. Tukisema tutazuia uchaguzi, bila mabadiliko tutazuia uchaguzi. Sisi tunaozungumza tutazuia uchaguzi, unawezaje ukatuuliza kwamba mtashiriki uchaguzi? It seems to me like hamtuelewi kitu gani ambacho hamkielewi. Tumesema tutazuia uchaguzi, tutafanya harakati kuamsha taifa kuzuia uchaguzi ambao tunajua utakuwa haramu wa matendo haya. Alafu unategemea sisi hao hao tuseme tutashiriki uchaguzi wa aina hiyo? Haionekani kama ni shida kidogo. John Heche amesema tutafanya harakati, we will either be dead or in prison. Haya maneno ni madogo, ni marahisi kiasi gani kuyasema? Ni marahisi kiasi gani kuyasema kwa sisi ambao tunafahamu mambo tuliyoyapitia sisi wote, ni marahisi kiasi gani? Tunawaomba angalau msipotoshe msimamo wetu. Mimi nimesema swala sio kususia, hatutasusia, tutazuia. Tunaomba wananchi waamke, wazuie, na kuzuia ni kwa nguvu ya umma, kwa maandamano. Kwa si haieleweki hiyo.
Mwenyekiti, hapo ndo kuna shida.
Sasa kuna hili swali
Yaani hilo swali hapo unaposema haieleweki hiyo ndio bii yake wanakuuliza, unakiweka chama rehani, wasipotokea inakuwaje?
sasa wasipotokea manake ni kwamba wasipotokea manake ni kwamba Watanzania watakuwa wamekubali chaguzi za aina hii.
Yaani una fall back position.
Kama watakuwa wamekubali uchafu wa aina hii, angalau hakuna atakayesema hamkujaribu, hamkutimiza wajibu wenu. Mimi ni Mkristo pamoja na dhambi zangu. Kuna dhambi sitaki nikahukumiwe nayo. Uliona mambo ya hovyo, hukuyapinga, hukuyazuia. Sitataka niende kujibu dhambi ya kutotimiza wajibu. Kwa hiyo we'll try to prevent the elections. Msituulize
Umetumia neno zuri, you will try.
yes, kwa sababu if it doesn't work, it doesn't work.
But what if in the worst scenario?
We will
And will you stay or you will quit the kitchen?
what? Kuingia uchaguzi? Kufanya nini?
Chadema kwamba wasipotokea utataka kushuhudia kwa macho yako kwamba wamekugomea au unaachia uongozi, unasema kwa yeye.
Kulikuwa na swali jingine. Maana yake ni kwamba maswali yako ni nonsense.
Sio kweli, inawezekana hiyo ni kati ya lugha ambazo nimekuambia kwamba ndio, na
Actually ni nonsense. Ni za shida najua. Sasa kuna hili swali la kwamba mlishiriki sawa.
nilishasema tumekubaliana kwamba tutakuwa na kanuni na lugha, tumekubaliana ni kanuni ya msingi, na sisi tupo kwenye mkutano wa kitaaluma.
Haya. Asante.
Kwa hiyo naomba sana sana sana, asante.
Samahani. Tulishiriki uchaguzi kuanzia 95. Kuanzia 95. Niwaambieni waheshimiwa ambao mnatufahamu. Mimi nilikuwa mgombea mwaka 95. Nimetoka chuo 94. Nimeenda kugombea ubunge na miaka 27 mwaka 95. Mnyika amegombea na miaka 24 huyu. Heche amegombea na miaka 20 ngapi? Mnanifahamu? Mimi nimegombea uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Sisi sio watu wa kuambiwa hatupendi kushiriki uchaguzi kwa sababu tumegombea na tumeshinda. Unanifahamu? Tumekuwa wabunge. Tukizungumza machungu ya uchaguzi, hatuzungumzi machungu ya uchaguzi ya kuambiwa. Tumeyaishi. Tukisema haiwezekani, haiwezekani tena, hatusimuliwi. Tumechoka angalau kuzika watu kwa sababu ya uchaguzi. Mimi nimezika mgombea wa mwenyekiti wa kitongoji Manyoni mwaka jana, amepigwa risasi 4 na mapolisi mbele ya mke wake na watoto wake.
Usiku wa kuamkia siku ya uchaguzi tarehe 27 Novemba, amepigwa risasi 4 ili asigombee wenyekiti wa kitongoji. 2020 walitoa kafara watu wangapi? Pemba, Unguja, Tunduma.
Mwenyekiti, tumekuja kufahamiana.
No, these are very serious matters. Kwa hiyo ngoja nimalize.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu zangu, nataka tuelewane hapa. Nataka tuelewane hapa. Tunaposema tumefikia mahali ambapo inabidi tuzuie uchaguzi usifanyike ili tupate mabadiliko, hatuzungumzi haya maneno kwa utani. Hatuzungumzi haya maneno kwa utani. Sio ya utani. Kuna wakati nchi hii kulikuwa na uwezekano wa kufanya uchaguzi wenye ushindani usiokuwa huru wala haki, lakini kulikuwa na uwezo wa kufanya uchaguzi usiokuwa huru, lakini kuna ushindani. Ushindani ulikuwa unaruhusiwa. Ndio maana ya hicho alichokisema Mheshimiwa Heche, inabidi umwambie mkurugenzi tutachoma moto hili jengo tufe wote usipotangaza matokeo. Ndio maana ya kumteka Rajabu Kiravu ili Mnyika atangazwe. Kulikuwa na uwezo huo, uwezekano huo. Baada ya 2015, 2015 tulipopata wabunge wa upinzani 117, Magufuli na CCM na mfumo mzima huu walisema wapinzani lazima wawe destroyed, kusiwe na uwezekano wa kufanya mabadiliko yoyote kwa kutumia uchaguzi. Ndio maana kuanzia 2015 mpaka hapa tulipo, ndio maana haya mambo yote haya mnayoyaona. Kwa hiyo ukituambia mambo ya 95 mpaka 2015, watu wanaosoma siasa za Tanzania wamesema utaratibu wa kiuchaguzi ulikuwa wa kiimla, lakini ulikuwa ni uimla unaoruhusu electoral competition ya kiasi fulani. Ndio maana wapinzani tulikuwa tunashinda. Baada ya 2015 tumeingia kwenye mfumo wa kiimla usioruhusu ushindani. Ndio maana uenguaji wa wagombea umekuwa sasa ni pandemic. 2015 alienguliwa mgombea mmoja wa upinzani nchi nzima. 2020 sisi Chadema peke yake tulienguliwa 35. Chadema peke yake.
Mheshimiwa Lissu, tumekwisha sema 2020 19 it was a special case.
Kwa hiyo na 24 ilikuwa special case.
Hakuna ambaye anakukatalia ulichokizungumza.
24 ilikuwa special case gani? Hii ya juzi.
Kilichotokea hakuna aliyekubaliana nacho.
Nasema iliyo kama ambavyo hakuna aliyekubaliana nacho 20, ndio maana tunasema guarantee pekee, the only guarantee ni mabadiliko ya mfumo.
Ndio.
Hatutaki tena maneno.
Wala hata si hakuna aliyekukatalia.
Ndio tunasema kwa
Na tunapokuuliza hapa, ndio tumeanza kwamba uvumilivu, uvumilivu, uvumilivu.
tumevumilia. Kama ni uvumilivu, tumevumilia tangu na miaka 21, 24 mwaka 91 Nyalali aliposema badilisha mfumo. Tumevumilia for 34 years.
Tumekusikia?
Hata uvumilivu lazima uwe na ukomo.
Ndio.
Kwa hiyo we are not playing games. We are not playing games. Hatuchezi.
Unakumbuka nimekwambia tutakuuliza maswali magumu? Na naona sura imebadilika kidogo.
Haina shida.
Nilikwambia kwamba tutauliza kila swali.
Oh yes.
Na kwa hiyo hata tunapokuuliza swali la utaangukia wapi ikiwa itashindikana ni moja ya maswali.
Kuna maswali ambayo ni hivi kaka.
Kwa hiyo
Sisi
ulijibu kwa kuwa na scenario planning. Lakini ukituambia nonsense, ina maana unatupandisha kwenye ndege ambayo hujui itatuaje.
Iko hivi kaka.
Au hujui kama ina mafuta ya kutosha.
Iko hivi.
Ikizimikia angani.
Kwani ndege huwa zimiliki angani baba? Itakuwa ya kwanza. Itakuwa ya kwanza.
Haya, mwenye swali jingine.
Kulikuwa na katika masuala ya kaka Abdalla Majura.
Ilikuwa kuna swali ambalo halijajibiwa.
Kuna mahali sija kujibu kaka. Uliuliza maswali kadhaa. Vyama vingapi? Asante. Yes. Asante. Kwa kwanza nimesema hivi jamani, kumbukeni huu ni msimamo wa Desemba mwaka jana. Umefanywa kuwa msimamo na mkutano mkuu wa mwezi uliopita. Baada ya hapo tumeenda kamati kuu tukaweka utaratibu wa kuzungumza na wadau wote hawa. Tumeanza kuzungumza nao. Wale ambao tumewafikia, kuna ambao tumewafikia kama wahariri leo, kuna ambao hatujawafikia tutawafikia. Lakini specifically juu ya vyama vya siasa, bahati nzuri sana nilitembelewa mimi Ijumaa ya wiki iliyopita na makamu mwenyekiti wa ACT na katibu mkuu wa ACT Ado Shaibu na kaka yangu Ismail Jussa. Tumezungumza sana juu ya masuala haya na hao viongozi wa ACT. Sasa msimamo wa chama chao mimi sijui vikao vyao vimesemaje, lakini nachofahamu na nyie mnachofahamu, kwa sababu haya mambo sio ya kificho. Matatizo ya uchaguzi ambayo tunayazungumzia hapa ni makubwa zaidi Zanzibar kuliko ilivyo Tanganyika, na yamekuwa makubwa Zanzibar tangu 95. Niliwapeni mfano wa kuengua wagombea, kwa kuengua kufuta wapiga kura. Ni mfano mmoja, lakini tangu 95 chaguzi za Zanzibar zimeendana na kutoa watu kafara, kuua watu. Hakuna uchaguzi wa Zanzibar umetokea bila kafara. Na siku hizi wanaiba. Zamani 95 walikuwa hawaibi Pemba. 95 hawakuiba Pemba, 2000 hawakuiba, 2003 hawakuiba, 2010 hawakuiba, 2015 hawakuiba, 2020 hata Pemba wameiba. Sikilizeni, soma ripoti ya ZEC. Ripoti ya ZEC inasema hivi: vituo vya kupigia kura Pemba vilipunguzwa kutoka vituo 158 mpaka vituo 18. Katika vituo vya kupigia kura 158, Tume ya Uchaguzi Zanzibar ilifuta vituo 140. Watu walipiga kura kwenye vituo 18. Hiyo ni taarifa ya uchaguzi ya ZEC. Pemba nzima watu wanapigaje kura kwenye vituo 18? Majimbo ya Pemba yako 18. Maana yake ni kwamba kwa wastani kila jimbo moja la uchaguzi lilikuwa na kituo kimoja cha kupigia na kuhesabia kura. Huo ni uchaguzi wa aina gani? Ni uchaguzi wa aina gani? Kwa watu wanaosema sisi tutashiriki uchaguzi wa aina hiyo, you have to wonder. You have to wonder. Walikuwa watu wangapi Pemba? Wangapi wamefanywa vilema? Wanawake wangapi wamebakwa? Inabidi hii iendelee mpaka lini ndio mseme inatosha? Kwa hiyo wanaosema wataenda waende. Sisi tumesema tutazuia.
Tuzuie, tumalize huu uchafu. Uchafu. Uchafu.
Tufungie hapo.
Nimemaliza.
Asante sana. Tunaomba kushukuru kwa Chadema, viongozi wakuu kushiriki. Tukiwa na press conference, mara nyingi si kila swali litakuwa jepesi sana au si kila swali litakuwa gumu.